Nilizaliwa kwenye familia ya watoto 10. Baba na mama yangu hawakuwahi kusoma popote. Walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Na nilizaliwa nyumbani, sikuzaliwa hospitali, kwa sababu hospitali palikuwa ni mbali sana mama kwenda kujifungua. Ilikuwa ni familia maskini. Nikisema maskini si kama mnaelewa. Maana definition ya umaskini inatofautiana kutegemea na wakati. Nilizaliwa familia maskini sana. Mimi na wazazi wangu tulikuwa, nikupe picha halisi uweze kuelewa umaskini uliokuwepo. Ni kwamba hapakuwa na kitanda, yaani mnatandika chini mablanketi na hapakuwa na godoro. Na nilikwenda shule darasa la kwanza mpaka darasa la saba sijawahi kuvaa viatu. Na nilitembea kati yetu tukiwa Buchosa, nilitembea kilomita 9 kwenda shule, kilomita 9 kurudi. Baadaye baba yangu kwenye kutafuta maisha akaamua kuhama kule Buchosa, akaenda Shinyanga, baadaye akaja Mwanza, akajenga pale Meko. Wangapi wanafahamu Meko? Mnafahamu Meko eh? Sasa pale Meko baba yangu alijenga, na alipojenga pale Meko wakati ule kulikuwa na nyumba chache sana. Mimi nilifikiri Meko yote ile ni kiwanja chetu. Kwa hiyo wanaofahamu Meko, nilifahamu ni kiwanja chetu. Alijenga nyumba moja ndogo sana ya slope, ina vyumba vitatu ya matope. Chumba kimoja, cha pili, cha tatu. Wazazi walilala chumba cha katikati, watoto wa kike walilala kushoto, watoto wa kiume walilala kulia. Na baadaye ikahappen kwamba watu wengi wa Mwanza wakawa wanatamani kwenda kujenga Meko. Yaani kwa mtu anayetoka Dar es Salaam nimpe picha halisi ilivyokuwa. Ni kama vile ulienda kujenga Mikocheni wa kwanza kwanza. Lakini mtu maskini ukajenga Mikocheni, baadaye matajiri wengi wakaja wakaanza kujenga Mikocheni. Si mnapata picha ninayosema? Kwa hiyo nyumba nyingi za Meko zilitukuta mimi na wazazi wangu. So we were the only impoverished family. Tulikuwa familia pekee maskini pale Meko. Mtu kama mtu anayefahamu nyumbani kwetu anaelewa story ninayosema. Yaani same story, maana leo nikimwambiaga mtu anafikiri labda na exaggerate, lakini Meko ni pale. Ninapozungumza hivi kuna mtu wa Meko anafahamu. Kwa hiyo tulizungukwa na nyumba za watu wengi wenye uwezo. Nyumba yetu pekee ikawa ni familia ya watu maskini. Watoto wengi wa matajiri walituzunguka. Tulipuuzwa, tulidharauliwa. Pale kwenye uwanja wetu, baba alijenga kile kislopu nyuma, akaacha uwanja wa mbele. Ule uwanja wa mbele baadaye matajiri walianza kutupa takataka. Wakafanya kama dump, kutupa takataka kwenye kiwanja chetu. Hatukuwa na marafiki wa kucheza nao kwa sababu wengi walikuwa wanatuona sisi maskini. Lakini hatukujali sana kwa sababu tulizaliwa watoto 10. Watoto 10 walitosha kabisa kuunda timu mbili za mpira. Timu mbili za mpira. Kwa hiyo tulipotaka kucheza mechi tuligawanyika tu, watano huku, watano huku, inapigwa mechi, maisha yanaendelea. Nilikuwa nasoma Gedeli. Gedeli mnapofahamu? Nilikuwa nasoma Gedeli la kwanza, nilisoma Gedeli la kwanza mpaka la saba. Baadaye tulikuja nikapelekwa tena Buchosa kurudia. Maana nilisoma la kwanza mpaka la saba Gedeli. Nisikilizeni vizuri sana hii story, mtaielewa baadaye kwa nawasimulieni. Nilikuwa mtoto mchafu. Unaelewa maana ya chawa? Siku hizi hamnaga chawa. Kuna chawa? Ukiwa na chawa wewe leo sasa hivi ni mzembe. Kwa sababu maji yapo, sabuni zipo, sio? Nilikuwa mtoto anakaa unachukua na mayai mnafahamu ile mayai ya chawa? Huyu anashangaa hata hajui kama kuna mayai ya chawa, maskini wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa na maisha magumu sana mimi na ndugu zangu. Nguo naenda nao shule, ndio naenda nao kanisani. Ndio natembea nao mtaani. Na mimi nilikuwa mtoto mtundu. Ukitoka Gedeli kuja Meko kuna milima pale, kuna mawe katikati. Nilikuwa na tabia ya kuteleza kwenye mawe. Sasa unaweza ukaelewa kaptula yangu ilikuwaje. Watoto wengi walikuwa wananiita Madaso. Madaso, mnaelewa manake? Wangapi wanaelewa Madaso? Mnaelewa eh? Kwa hiyo jina langu kwa Meko nilikuwa naitwa Madaso. Madaso kwa sababu nilikuwa navaa nguo zilizochanika.
You get the picture? Unapata picha ninachokueleza? Kwa hiyo nilikuwa nikipita wanasema Madaso, Madaso, Madaso ndio likawa jina langu. Hakuna mtu aliyeniita Eric isipokuwa shuleni. Amen? That's the picture of me growing up. Nyumbani kwetu pesa iliyopatikana ilikuwa ni pesa iliyomaanishwa kwa ajili ya chakula. Hakuna kitu kingine chochote, hakuna birthday party, hakuna chochote kile. Wazazi wangu walipuuzwa na walidharauliwa na kila mtu. Kila mtu aliwadharau wazazi wangu. Siku moja nilitoka shule, nilipotoka shule Gedeli, rafiki yangu Makoi Buhondo akawa amefariki. Tulikuwa tunacheza naye, kwa mtoto mwenzangu. Kwa mara ya kwanza nikaenda kwenye msiba. Nilifika msibani nikakuta baba yangu amekaa kwenye tuta la viazi. Mfano tuta la viazi. Alafu vijana wadogo wadogo wamekaa kwenye viti. Mzee amevaa koti kama hili lakini limetoboka huku. So unajua ukiwa maskini nguo zinaanza kutobokea hapa na kwenye magoti. Mnanielewa? Wangapi wanaelewa ninachokisema? Alikuwa vijana wadogo wadogo wamekaa kwenye viti wanapiga story. Alafu babangu amekaa, hamna mtu wa kumpa kiti. Mama yangu alikuwa amekaa kwenye jiwe. Mabinti wadogo wadogo wamekaa kwenye viti wanapiga story, lakini wazazi wangu hamna anayewasikiliza, hawatoi mchango wote. Nilikuwa nimesimama pembeni nikawaona. Roho ikaniuma sana. Na mimi nimelelewa vizuri. Nimefundishwa kuheshimu wakubwa. Kwamba ukimwona mkubwa umpe kiti. Nafikiri wengi mmefundishwa hivyo, eh? Si ndio? Ukimwona mkubwa umpe nini? Kiti. Roho iliniuma sana, kwa nini wazazi wangu wanadharauliwa. Tuliporudi nyumbani nilimuuliza mama, mama, kwa nini ulikuwa umekaa chini halafu watoto wadogo wadogo wamekaa kwenye viti? Mama akaniambia watu wanatudharau kwa sababu sisi ni maskini. It was so painful. Nikamwambia mama, nikikua siku moja nitafanya watu wote wakuheshimu. Nikamwambia mama, nikikua lazima nifanye watu wote wafanye nini? Wakuheshimu. I was 14 years then nilipotamka hayo maneno. Kwa mtu ambaye amesoma kitabu changu, hii historia iko ndiko ndani ya kitabu. Na kama hujasoma, mimi nitavolunteer kila mtu hapa apate kitabu kimoja, kila mtu bure. Nilikuwa niwe navyo vitabu leo asubuhi, lakini vimechelewa kutumwa kutoka Dar es Salaam. Nataka kila mtu apate kitabu. Nimeandika kitabu vingi, lakini nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Sheria 10 za Mafanikio, kutoka kwenye umaskini mpaka utajiri. Naye amesha kukiona kile kitabu? Umesha kusoma? Mimi nitawapeni kile kitabu, kila mtu apate kopi, lakini kwa ahadi tu kwamba maarifa utakayoyapata mle ndani na wewe umwambie mtu mwingine. Tumeelewana eh? Na wewe ujifunze, afu baadaye umwambie mtu mwingine. Na nitakayoyasema hapa leo, ukitoka hapa kamwambie mtu mwingine. Tumeelewana vizuri? Nataka niwaelezeni. Baada ya siku ile niliapa ya kwamba mimi nitapambana sana kwenye maisha yangu niweze kufanya wazazi wangu waheshimiwe. Kwa hiyo nipo mtihani wa darasa la 7 pale Gedeli sikufaulu, nilifeli. Babangu akanirudisha kijijini kwetu kwenda kurudia shule ya msingi. Zamani tulikuwa tunarudia darasa la 7. Nikaenda kule nikarudia, nikafeli tena. Ukishafeli mara mbili umeshathibitisha kabisa wewe ni mjinga au kuna wasiwasi? Nilifeli mara ngapi? Nikathibitisha kabisa yale ambayo nilikuwa naambiwa na watu kama mimi ni mjinga, kumbe walikuwa hawakosei. Uamuzi wangu ukawa mimi nitapambana bila elimu mpaka nihakikisha kwamba nimefanikiwa kuwa na pesa za kubadilisha maisha ya wazazi wangu, kwa sababu ilikuwa aibu. Unajua kwa kijana wakati ule, sawa, na mimi nilikuwa kijana fulani hivi mrefu, nilikuwa navutia kidogo. Alafu msichana akinipenda akiniambia twende basi nikapone nyumbani kwenu, unanielewa? Kwa hiyo nikifika Nyakato sokoni, mnafahamu Nyakato sokoni? Nikifika pale namwambia tukomee tu hapa hapa, maana naogopa kumpeleka wapi?
Nyumbani. Kwa hiyo cha kwanza nitaka kukifanya, moja, wazazi wangu waheshimiwe. Mbili, ni change status ya wazazi wangu nyumbani kwetu. Nilikuwa naamini hivi, nikifanyia kitu wazazi wangu wakinibariki, taendelea kufanikiwa kwenye maisha yangu. Amen? Amen. Kwa hiyo long story short, pale kwetu wakawa watu wakija, huyu Matiku huyu, hebu simama dokta, huyu. Hii story ninayoisema naijua kwa sababu huyu babake alikuwa mwalimu. Unajua mtoto wa mwalimu? Eh? Yaani huyu alikuwa familia ya kishua. Kabisa, sio? Huyu babake alikuwa mwalimu. Wazazi wangu mimi ni maskini, huyu alikuwa kutoka familia ya kishua. Unajua familia za kishua? Babake alikuwa mwalimu afu mpiga picha, anatembea na kamera hapo. Unaelewa? Sasa wazazi wangu wakawa wanaulizwa sasa, hivi wale wazee walikuwa wanaishi hapa walihamiaga wapi? Kwa sababu haiwezekani kwamba ile nyumba ni ya kwao, si mnanielewa? Na mtindo wa mjini popote pale, iwe Dar es Salaam, iwe Kigoma, iwe Dodoma, siku zote matajiri wanataka kukuhamisha wakupeleke nje, si ndio? Wao wajenge hapo. Uongo kweli? Kwa hiyo anasema hivi wazee walihamiaga wapi? Ambia hapana, kijana wao yule Shigongo alipata hela machimboni, amewajengea nyumba. Why? Nilitamka nikiwa na miaka 14 ya kwamba lazima niwaletee wazazi wangu heshima ambao waliikosa kwa sababu ya umaskini wao. Ukisoma kitabu changu kimoja, nimeandika maneno ya utangulizi, nimesema hivi, nilikuwa namwandikia mdogo wangu kwenye kitabu changu kimoja. Wapo, nimeandika vitabu vingi, sikumbuki ni kipi. Nimemwandikia mdogo wangu Masha, nimemwambia hivi, Masha, in our life we either get rich or die trying. Unafahamu hiyo statement? Nilimwandikia, in our lives we either get rich or die trying. Lazima tutajirike au tufe tukiwa tunajaribu kufanya nini? Kutajirika. Amen. Amen. Sasa long story short, nimekueleza hiyo story. Kilitokea kitu gani mpaka nikawa Shigongo unayeniona? Nafahamu kati yenu kuna mtu bado anaishi maisha kama niloishi mimi. Mimi nakwambieni, haiwezekani nyinyi wote hapa mtoka familia za kishua. Hamna. Kuna mtu bado anapita kwenye mazingira yale yale kama niliyopitia mimi. Nataka nikwambie, you can change your story. You can.